Yeza ni mwanamboka wa Bongo mjengoni, ila mkono wa kulia amesimama mzee wa Entertainment Report 911, walimwengu wanapenda sana kumuita Mshambenga, lakini yupo 5G4 mwamba wa mita yetu na Nyarubiti. Tukizichapa kilomita za kutosha, tutamkuta mshikaji ambaye ni Reni, amesimama jijini Dar es Salaam kwa kuiwakilisha Vibe TV, ila yupo huyu mkorofi sana, mimi napenda sana kumuita mwanaharakati wa mchongo Stony Media, utamkuta pale Dzaleka, bwana tunasema ni Malawi hiyo. Lakini yupo sasa huyu hapa, napenda sana kumuita baba la baba, anafanya kutuheshimisha pande zile za kwao na watu. Right now habari ya Nyago na Young Ruler kuondoka Grand Music ndo habari ya mjini. Tunasema kuwa ni habari ambazo zimegonga headlines ile mbaya. Alianza kuliongelea Emoda ili jambo, watu wakafikiri huenda ni bifu zao kiki. Wasanii wana mambo mengi sana. Lakini managers wa Grand Music wameanza kuweka wazi jambo hili la kuondokewa na wasanii wawili, yani Nyago pamoja na Young Ruler. Vipi kuhusu KD Mnyama? Naye anaondoka au mambo ni aje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Mambo ni nini? Maana CEO wa Cables Music kupitia exclusive interview ambayo tulifanikiwa kuifanya alidai kuwa Grand Music inaenda kuvunjika, na kuvunjika kwa Grand Music jina litabaki, lakini kuna mabadiliko ambayo yatafanyika kwa upande wa wasanii, na kudai kuwa kuna wasanii ambao wataondolewa Grand Music na kuileta familia mpya mjengoni. Kupitia WhatsApp status, Nyago ameweka chapisho lenye maneno haya: siku hizi hata muongee nini mimi sijibu, ila kazi ndo zitaongea, ila Mungu awasamee. Ujumbe wa Nyago unaonekana ni mzito kiasi kwamba walimwengu wanahisi kuna dhulma kati ya Nyago na management yake. Tunaelewa kuwa kuna siri nyingi sana pale wasanii na management wanapoingia mkataba nini, bana, kazi itaenda 1 2 3 hivi hivi hivi, lakini mambo yakienda tofauti basi ujue ndo ile tunasemaga bye bye. Picha inaanza, mpira unaanza, oh, kumbe familia. Picha ipi ambayo unaiona Grand Music? Je, familia mpya ambayo Nyago na Young Ruler wanaenda kuianzisha ipo kweli au ni masiala tu, au ndo vile kuna kiki ambayo inatengenezwa kupitia wasanii pamoja na management nzima ya Grand Music? Maana ukaribu wa Nyago na Sadikei unazidi kuwa mkubwa sana. Sadikei ambaye alikuwa ni manager wa G2 Music na kuhamia upande fulani, naweza nikasema kuwa alitaka kuhamia True Music, lakini kuna mambo huenda masuala ya mikataba hayakukaa vizuri, hilo jambo likawa limesitishwa. Unahisi ni lipi ambalo linaendelea pale mjengoni, au tuseme ni lipi ambalo linaendelea Grand Music? Endelea kukaa nasi mwanzo mwisho kwa kupata update zaidi. Mchana mwema kwa ninyi ambao mpo mchana, na usiku mwema kwa ninyi ambao mpo usiku. Ni Mwanamboka kwenye mic tena. Bye bye.